Hujambo na karibu katika muhtasari wa habari. Hii ni CG Online TV. Mimi naitwa Najat Omar. Watoto 279 katika mkoa wa Tabora wamefanyiwa ukatili wa kijinsia kati ya Septemba na Disemba mwaka jana, wakati watoto wa kike wakiwa 184 na wa kiume wakiwa 95. Akizungumza na CGFM, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Tabora Baraka Makona ametaja ukatili unaofanywa ni kimwili, kihisia, kingono na ukatili wa watoto kutokupelekwa shuleni.
Hali ya ulinzi na usalama kwa Tabora kwa katika mkoa wetu si mbaya sana, lakini pia si nzuri ya kusema kwamba tunajivunia, yani si ya kushangilia, kwa sababu mkoa wetu ni moja kati ya mikoa inayoongoza nchini kwa visa vingi vinavyohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Kujaribu kuangalia hata kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za kimataifa, hata kitaifa, sisi ama tunakuwa labda watatu ama tunakuwa wa pili kulingana na aina ya ukatili ulioko.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Komanya Kitwala ameahidi kutoa matofali 8,000 kwa shule ya msingi Ipuli kumalizia ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Komanya amechukua hatua hiyo baada ya kuridhishwa na hatua ya ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya walimu katika shule hiyo kufuatia agizo lililolitoa Januari mwaka jana kwa kila kata kujenga vyumba vinne vya madarasa.
Kwa sababu it's all about the coalition of the willing. Unakwenda na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya mapinduzi makubwa kwenye elimu. Tukitaka kupata division 1 za kutosha hapa, tuwe na watoto wazuri wasomi, kwamba kila nyumba ya Mnyamwezi toe graduate mmoja, ni lazima tujenge madarasa. Kwa hiyo tutaleta matofali mengine na kule kwenye ile shule ya msingi tunakwenda kuanzia kule juu kule matofali 4,000. Kwa kata ya Ipuli mimi ninawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, mwalimu mkuu na wenzako. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia. Na niombe kata zingine zichukue mfano wa kata hii ya Ipuli na hii shule ya msingi hapa ya Ipuli, wachukue mfano wa mwalimu mkuu jinsi alivyoweza kusimama.
Na jeshi la polisi mkoani Tabora limesema litawachukulia hatua wote wanaosadikiwa kuiba vigae kwenye makaburi mkoani hapa. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa amesema amepata taarifa za kuwepo baadhi ya wananchi wanaobandua vigae kwenye makaburi yaliyoko Lwanzali katika manispaa ya Tabora.
Kwa mfano sasa hivi walikuwa wanasema kwamba eti kule Rwanzali wanaiba sijui marumaru. Sisi tutashughulika nao. Sasa hivi tunasema ukweli, hatutawaacha, tutawakamata, pamoja na kwamba wengine eti maadamu sasa umeanza kufanya kazi nyingine ya kufanya nini, ya kuiba ile marumaru. Na pia tuwaambie na wananchi wanaopokea mali za wizi kama kupokea marumaru, hata wewe unayejengea nyumba marumaru ambayo unajua kabisa hii haijatoka moja moja dukani, tuache kupokea mali ya wizi, ni kosa la jinai. Tutamkamata anayepokea mali ya wizi, anayeuza mali ya wizi.
Na katika habari za kimataifa, serikali ya Burkina Faso imetangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa kufuatia shambulio dhidi ya vijiji viwili nchini humo ambalo limesababisha vifo vya watu 36. Waziri wa mawasiliano wa Burkina Faso Remis Dadjnoun amesema serikali ya nchi hiyo imelaani vikali shambulio hilo na itatoa tamko juu ya wale waliohusika na mauaji hayo, ambapo kwa sasa bendera ya nchi hiyo itapepea nusu mlingoti leo na kesho wakumbuka waliotangulia mbele ya haki. Michezo na burudani. Shabiki wa klabu ya Simba mkoani Tabora Lazaro Marekani amewaomba wanatabora kumshika mkono kwenye matibabu ya jicho lake lililojeruhiwa na shabiki mwenzake wiki moja iliyopita. Akizungumza na CGFM Radio kwa njia ya simu kutoka jijini Dar es Salaam, Marekani amesema alifanyiwa operation ya kutolewa jicho moja usiku wa kuamkia jana na kuwasihi wa Tanzania hususan wanatabora kumsaidia kwa hali na mali.
Ninashukuru Mungu naendelea vizuri sasa hivi, kwa sababu nimeshafanyia operation tayari na jicho limeshatoka. Hakuna kiongozi wa Simba yeyote aliyekuja kunitafuta mimi hata mmoja. Mimi ninachokiomba tu ni msaada, kwa sababu tayari ni tatizo ambalo limeshatokea, ni ulemavu tayari ambao ninao maisha. Ninahitaji msaada mkubwa kutoka kwao, kwa sababu nimeshakuwa mlemavu, nina jicho moja tu. Kwa Watanzania wenzangu, wanatabora wenzangu, kwa Tanzania kwa ujumla, nisiseme kwamba wana Simba sio wana Yanga, hapana. Ningehitaji msaada wote wa hali na mali ili kwamba niweze kujikimu pia kimaisha.
Shabiki huyo alijeruhiwa jicho lake na shabiki mmoja wa Yanga baada ya shabiki huyo kumtania kufuatia Yanga kufungwa mabao 3-0 na Kagera Sugar. Nikukumbushe tu mtazamaji wa CG Online TV, unaweza kupata habari hizi kwa kina pale itakapotimia saa 10 kamili jioni kupitia CGFM Radio 88.5, sauti yenye mamlaka. Mimi ni Najat Omar, niseme asante kuendelea kufuatilia ukurasa wetu wa YouTube.